Hujambo mtazamaji wa Jimbo TV, nikitumaini kwamba popote pale ulipo buheri wa afya. Nami moja kwa moja na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha katika kipindi chetu cha Darubini ya Wiki, ambapo tunaangazia matokeo mbalimbali yaliyogonga vichwa vya habari katika kipindi cha wiki moja, ambapo leo ni Jumapili, tarehe ikiwa ni 9 mwezi wa pili mwaka 2020. Tunamaliza wiki na ndiposa leo hii ikawa ni siku kabambe sana kukuletea kipindi chetu cha Darubini ya Wiki. Taifa likiwa bado linaomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa pili wa jamhuri hii ya Kenya, Bwana Daniel Arap Moi. Karibu ni kujuze matokeo mbalimbali yaliyogonga vichwa vya habari, lakini kwanza tupate vidokezo. Zaidi ya familia 300 zalalamikia upanuzi wa uwanja wa ndege Ukunda. Moto walemaza shughuli za matibabu katika hospitali ya rufaa ya Msambweni. Mbunge wa Msambweni ashinikiza kuondolewa kwa kamishna wa kaunti ya Kwale. Na hisia mseto zazidi kutolewa kuhusu uongozi wa Mzee Moi. Naam, karibu. Jina langu ni Abdul Malik Fumbwe. Zaidi ya familia 300 zilizoathirika na upanuzi wa uwanja wa ndege wa Diani kaunti ya Kwale, mradi unaogharimu bilioni 1.8, zimeandamana hadi katika ofisi ya gavana wa Kwale Salim Mvurya, zikishinikiza kusimamishwa kwa mradi wa ujenzi huo hadi pale familia hizo zitakapopata fidia. Mwanahabari wetu Samuel Sagero alikuwa kwenye maandamano hayo na akatuandalia habari ifuatayo.
Wakiongozwa na Ali Abdalla Mondo ambaye ni katibu wa jopo la masuala ya upanuzi wa uwanja huo, anasema kwamba wanashangazwa na jinsi halmashauri ya viwanja vya ndege ilivyoanzisha zoezi la mpimo katika ardhi zilizopakana na uwanja huo pasi na waathiriwa wa mradi huo kuhusishwa, licha ya kwamba wanamiliki ardhi hizo kisheria.
Kwa hiyo uwanja huu ukipanuliwa, takriban familia zaidi ya 300 zitakuwa affected. Na tunajua kwamba government policy inasema kama development inataka kufanywa kwenye land ambayo iko na ownership za watu, basi wale watu wanakuwa compensated, alafu maendeleo yanafanywa kwa niaba ya hao wananchi.
Wakazi hao wakisema kwamba hawapingi mradi huo kwani unalenga kuleta maendeleo katika kaunti hiyo, ila kutaka mwafaka kufatwa ili kuona kwamba wanapata haki zao za fidia.
Kwa hiyo tunauliza serikali iache kusikiza fitna za watu na ifuate mikakati ya kikatiba na sheria za nchi kufanya mradi huu ambao utakuwa unapanua South Coast yetu.
Hata hivyo, gavana wa Kwale Salim Mvurya amesema kwamba tayari tume ya kitaifa ya ardhi inashughulikia swala hilo ili kuona kwamba haki kwa wenyeji hao inapatikana.
Na kuna swala ambayo inaendelea hapo Diani Airstrip, kuna malalamishi ambayo yamefika kwa ofisi yangu na ni malalamishi ambayo pia National Land Commission wataweza kuyashughulikia.
Nikiripotia Jimbo Online TV, jina langu Samuel Sagero.
Tukiendelea mbele ni kwamba shughuli za matibabu katika hospitali ya rufaa ya Msambweni kaunti ya Kwale zilikatizwa kwa muda hapo juzi baada ya moto kuzuka katika hospitali hiyo majira ya saa 8 usiku. Kulingana na walioshuhudia moto huo, wanasema kwamba kuanguka kwa mtambo unaosambaza umeme katika hospitali hiyo ndicho kilikuwa chanzo cha moto huo. Salha Sultan na mengi zaidi.
Kulingana na Furaha Karisa aliyekuwepo wakati wa mkasa huo, moto huo ulianza majira ya saa 8 usiku ukisababishwa na mtambo wa kusambaza umeme katika hospitali ya kuanguka.
Usiku wa saa 8 tumeona moto ukiwaka, na kajaribu sana kuokoa brother kwa sababu alikuwa amevunjika mguu na mkono, na nikakimbia nikachukua wheelchair nikamteremsha mpaka huko chini, nikamwacha huko chini. Nikarudi tena nikachukua mzee mwingine pia naye the same, nikamrudisha mpaka huko chini. Moto ulikuwa ukiwaka sana, lakini tunashukuru kwa sababu hatukuungua.
Hata hivyo, katibu katika bunge la kaunti ya Kwale, Martin Mwaro, amesema kwamba wagonjwa waliokuwa katika vyumba vilivyoathirika na moto huo walikimbizwa katika vyumba vingine kwa muda mwafaka na hakuna aliyeripotiwa kuumia kupitia mkasa huo.
Management ya hospitali wakishirikiana na stakeholders waliweza kuevacuate wagonjwa ambao walikuwa sehemu tofauti tofauti, na hatukuweza kupata kisa chochote Kibaya kutokana na wale wagonjwa, na moto pia uliweza kuzimwa kwa wakati ambao ulikuwa mzuri.
Aidha, naibu kamishna wa Msambweni Eric Mlevu ameiomba serikali ya kaunti kufanya hima na kushughulikia swala hilo ili kuona kwamba huduma za matibabu katika hospitali hiyo zinarudi katika hali yake ya kawaida.
Wananchi wawe watulivu, kwa sababu hii ni jambo inaweza kutokea kila mahali, na tunaomba pia kaunti wajaribu iwezekanavyo, kwa sababu hii ni hospitali ambayo ni referral hospital kwa kaunti, wajaribu iwezekanavyo waweze kurudisha huduma kwa wananchi, waweze kupata huduma hapa katika hospitali hii.
Nikiripotia kutoka Jimbo TV, ni mimi Salha Sultani.
Naam, kwa niaba ya Jimbo TV tunawapa pole wale wote walioathirika kwa njia moja ama nyingine na mkasa huo wa moto, na tuna matumaini kwamba kaunti itashughulikia swala hilo na kuliweka sawa. Tukiendelea mbele ni kwamba mbunge wa Msambweni Suleiman Dori ameshinikiza kuondolewa kwa kamishna wa kaunti ya Kwale Karuku Ngumo kwa madai kwamba ameshindwa kutekeleza wajibu wake vilivyo na badala yake kujihusisha na masuala ya uchochezi katika jamii, hatua anayoitaja kulenga kusambaratisha maendeleo katika kaunti hiyo. Kwa mengi zaidi tumpate Aisha Swaleh atupashe yaliyojiri.
Dori aliyekuwa akizungumza katika kongamano la kielimu lililowaleta pamoja vijana wa eneo bunge la Msambweni huko Mvindeni, anasema kwamba kamishna huyo ameshindwa na kusuluhisha matatizo ya kiusalama yanayowakumba wenyeji na badala yake kusambaratisha utendakazi wa afisi za kiserikali kaunti ya Kwale.
Na tunataka Matiang'i aone haya maneno. Huyo county commissioner sisi hatumtaki, hazunguki kujua shida zetu, hazunguki kufanya kazi yoyote ya watu wa Kwale County. Ikibidi yeye ni mchochezi. Hatutaki kusumbuliwa hapa ati mtu anakuja na dictate ati yule Dori watu wasane mikutano yake kwa sababu anazungumza mambo ya BBI. Wacha BBI hiyo, nitazungumza kitu yoyote ambayo serikali inafanya makosa kuhusu wananchi, tutazungumza kwa niaba ya wananchi. Kuchochea hatutochochea, lakini haki tutaongea.
Wakati huo huo, akiikemea vikali hatua ya maafisa wa serikali kupewa agizo la kutohudhuria mikutano ya viongozi wa kisiasa kwa madai kwamba wanapinga ripoti ya jopo la maridhiano BBI, akiutaja uongozi huo kupitwa na wakati, kwani kila mwananchi ana haki ya kutoa maoni kuhusiana na masuala yanayoendelea humu nchini.
And I want to tell the county commissioner of Kwale, angalia kazi yako imekuleta Kwale. Wewe wachana na maneno ya BBI, usitishe viongozi na kuwatisha administrative officers wasikanyage mikutano kwa sababu Dori anazungumzia mambo ya BBI.
Nikiripotia Jimbo TV, jina langu ni Aisha Swale.
Tukiendelea mbele, hisia mbalimbali zimezidi kutolewa kuhusiana na uongozi wa aliyekuwa rais wa pili katika jamhuri hii ya Kenya, Daniel Toroitich Arap Moi, aliaga dunia mnamo Jumanne tarehe 4. Moi ametajwa kuwa kiongozi shupavu na aliyelinyoosha bunge la nchi, huku maziwa ya Nyayo yakikumbukwa na watu wengi. Tupate hisia mbalimbali kuhusiana na kifo cha Moi kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Kwale.
Sisi ambao tulikuwa wakati huo tunatambua kwamba wakati huo nchi ilikuwa na amani, usalama ulikuwa ni hali ya juu. Kusema kweli, taasisi za usalama wakati wa uongozi wa Rais Moi zilikuwa ziko macho.
Sisi nakumbuka tukiwa shule tulikuwa tunapata yale maziwa ya Nyayo, na ni jambo jema sana ambalo kama Rais Moi alikuwa akilifanya.
Pia alikuwa kiongozi shupavu. Wakati wake uchumi ulikuwa rahisi kushinda sasa. Sasa hii hali ya uchumi imekuwa juu.
Na alhamdulillah uongozi wake ulikuwa mzuri kwa sababu hata ulikuwa na nidhamu katika bunge. Hakuna wabunge walikuwa wanaweza kusimama katika stage na kuanza kurushiana maneno.
Naam, tukivuka upande wa michezo ni kwamba timu ya Real Junior ilicharaza timu ya Miritini Warriors mabao 2-0 katika ligi inayoendelea ya FKF mkoa wa Pwani katika uwanja wao unaojulikana kama Kichinjioni.
Mabao ya Mohamed Mwachinungu na Ali Kibwebwe yaliyofungwa katika kipindi cha kwanza yaliwezesha timu hiyo changa kuonyesha ubabe wao hasa wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani. Hata hivyo, katika upande wa Miritini Warriors umemlaumu mwamuzi wa mechi hiyo katika kile wanachokitaja kwamba ni uonevu wa wazi katika kutoa maamuzi.
Bao ya pili ilikuwa kwa jamaa yuko offside. Na wajua ukiwa ugenini bana, marifari pia wanatoka upande huu, huwa ni mambo hayo hayo tunazoea, au sio? Na isitoshe pia referee yeye mwenyewe pia alikuwa kwa juu sana, kitu chochote upande wetu kadi, kitu chochote upande wetu kadi, kitu chochote upande wetu kadi. Sasa
Kwa game ni kawaida, lakini referee ndo ametuuma. Yaani vile referee amechezesha hii game na hajachezesha ile fair.
Hiyo ni decision ya marefari na referee ndio ana control ball na anajua offside ni ipi na ambayo si offside ni ipi. Kimimi nimeona bao ilikuwa sawa tu, wametumia offside trick ambao haikuwork na tukapata nafasi tukafunga.
Naam, nakiri kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nimefika kilele mwa kitengo changu na nimekuwa wako Abdul Malik Fumbwe na kutakia utazamaji mwema.